Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Omar Khamisi Othman, amepiga marufuku ujenzi wa majengo ya kudumu katika eneo linalotarajiwa kujengwa bandari ndogo ukanda wa bahari ya Shumba mjini, wilaya ya Micheweni. Amesema si busara wananchi kuanza kujenga katika eneo hilo kwa nia ya kutaka kulipwa fidia, kwa vile tayari katika eneo hilo serikali ina azma ya kuwekeza kupitia ujenzi wa bandari. Tujiunge na Raya Ahmada.
Mheshimiwa Omar ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea eneo linalotarajiwa kujengwa bandari ndogo katika shehia ya Shumba mjini, wilaya Micheweni, akiwa amefuatana na viongozi wa serikali ya mkoa na wilaya. Amesema kwa vile serikali ina mpango wa kujenga bandari katika eneo hilo, wananchi wanapaswa kutoa ushirikiano ili azma hiyo ya serikali ifanikiwe bila ya gharama zisizolazimika kwa faida yao katika shughuli za usafiri na usafirishaji.
Kwa hivyo tunawaomba wananchi wa maeneo haya wasije wakavamia kwa sasa kuona kwamba wamekuja viongozi basi kesho shughuli ianze. Hapana, tunawaomba muwe wastahamilivu, msubiri kitakachoendelea. Kisha taratibu za kiserikali ili kudhibiti eneo ambalo tunataka tulitumie.
Kwa upande wa wananchi wa eneo hilo, walipata nafasi ya kuelezea furaha zao kwa kusema kuwa wako tayari kuyatoa mashamba yao katika eneo hilo ili kupisha ujenzi wa bandari hiyo.
Mkishamleta mtu wa ramani mapema, akipima, mkiweka bikoni zenu, inakuwa hakuna tena objection. Sasa wanakijiji wenye shamba lao hili tutakaa kwa pamoja, hatutakosana. Tunajua hili ni eneo, hata kama serikali itakuja miaka 30 mbele, tunajua hili ni eneo lao.
Niseme tu kwamba Micheweni tutakuwa tumepata faida kubwa, usumbufu wa usafiri, lakini nashukuru tukipata bandari itakuwa usumbufu wa kusafiri itakuwa umeondoka. Tutaondoka kwa njia ya halali, tutarudi kwa njia ya halali.
Ni mzuri sana na tunashadidia kwa ajili ya kuwa maendeleo yanapatikana. Kama tunaingia na mizigo yetu hapa, tutaingia kwa usalama, tukitoka tunatoka kwa usalama.
Maendeleo ya mwanzo ni kwamba tutakuwa tunapata usafiri bila kusumbuka. Maendeleo ya pili ni kwamba vijana watapata ajira kiasi ya kwamba kila mmoja naye anastahili kupata ile ajira. Lakini
itakuwa ni nzuri zaidi kujengwa hii bandari, kwa sababu kama sisi tunatoka kule Kenya tukirudi tutapata kugonga zile pasipoti yetu, hatutapata kusumbuka kwenda tena Micheweni.
Nikiripoti Rai Ahmada, ZBC.